Sasa tumerejea hapa na tuna ugeni hapa studio kama mwanzo tulivyokudokeza dokeza kwa uchache tu. Tuko na Simon Mkondya, ni mkurugenzi wa Vanilla Village, lakini pia tuko na Irene Kimaro, huyu ni mhamasishaji wa kilimo cha vanilla. Tufahamu hasa kuhusiana na hii vanilla. Kuna watu hawaifahamu hasa vanilla ni nini, inalimwaje. Tushakusikia kwamba sijui kilo moja sijui shilingi ngapi, hela nyingi sana. Umeelewa?
Nasikia kama unataka kuwa milionea wa haraka haraka, ujikite kwenye kilimo hiki cha vanila, lakini kunawezekana kuna mtu mwingine anafikiria vanila ikoje ikoje, yani iko kama iliki.
Maana tunaambiana ambiana tu kama vanilla tunaimba imba sana kwenye wimbo, kwenye nyimbo nyimbo.
Maana ukiikuta dukani iko kama kimiminika, si ndio? Sidhani kama inalimwa hivyo ama tofauti, kama vile nilivyokuwa nawaza kuhusiana na gesi. Karibuni sana. Kwanza mtuambie vanila ni zao la aina gani?
Mi kwanza nishukuru sana Azam TV kwa kutupatia nafasi hii. Niseme mi Simon Mkondya, mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, lakini pia ni mwanzilishi wa kampuni, pia ni mgunduzi wa kijiji ambacho kinaitwa Vanilla Village ambacho kiko pale Njombe, ambacho ni kijiji kwa ajili ya kuitisha watu kutoka dunia nzima waweze kuja Njombe wawekeze katika kilimo cha vanilla. Vanilla ni zao ambalo linaota na linapandwa kama malando na linatambaa kama mnavyoona passion fruits au mabohora. Na hiyo vanilla ikitoa matunda ambayo yanafanana na maharage, yale maharage ndiyo inaitwa vanilla, na yale maharage yanaungaunga ndani ambayo inaitwa vanili. Hayo maharage ya vanilla ndiyo ambayo yanauzwa zaidi ya dola 500 fedha ya Kimarekani. Lakini dola 500 ukibadilisha kwa fedha ya Kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 1 ya Kitanzania.
Kwa kiwango gani?
Yaani kwa dola 500 kwa kiwango gani?
Kwa kilo?
Hiyo ni kwa kilo moja. Hiyo ni kwa kilo moja.
Kilo moja ya vanila inalimwalimwaje sasa hii vanila?
Yes. Na ujue sisi tunatumia teknolojia ambayo inaitwa greenhouse, lakini pia teknolojia ya mfumo wa maji ambao unaitwa jet sprinkler. Teknolojia ya greenhouse ni teknolojia ya kutengeneza mabanda ambayo yanatengenezwa giza maalum la asilimia 55, lakini pia jet sprinkler ni mfumo wa maji ambao unafungwa ndani ya hizo greenhouses au mabanda giza ambayo yanatengeneza unyevu hewa wa asilimia 85. Ukishapata giza la asilimia 55 na unyevu hewa wa asilimia 85, then unapata matunda ya vanilla ambayo yanakuwa na urefu wa sentimita 20, na pia unapata unyevunyevu kwenye vanilla wa asilimia 30, pia unapata ungaunga asilimia 2. Hiyo inakuwa ni vanilla grade 1. Hiyo vanilla grade 1 inauzwa zaidi ya shilingi milioni 1 fedha ya Kitanzania kwa kilo moja.
Kwa kilo moja.
Na mnunuzi wa vanilla ni huyu ambaye anaongea sasa hivi, ambao ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited. Pale Njombe tuko mkabala na TRA, pale ndio ambao tunanunulia vanilla. Tuko na magodown ambayo magodown yako refrigerated kwa kutumia mkaa, yani inaitwa charcoal cold room.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Nachotaka kufahamu ni kwamba ugumu wa kulima hii vanilla mpaka ionekane gharama yake ni kubwa sana. Na kwa nini kama gharama ya kuuza hali sana.
Au mbegu zake ndo ghali sana.
Kwa nini na sisi tusishawishike tukalima na sisi, kwa sababu milioni 1 tu ya kilo moja?
Au zinaota katika eneo fulani.
Of course, kinachofanya vanilla ina bei kubwa sana ni kwa sababu ya matumizi mengi sana, lakini pia mahitaji ni makubwa sana. Ujue kinachofanya kitu kiwe na bei kubwa ni demand ikiwa kubwa na supply ikiwa ndogo. Kinachofanya supply iwe ndogo ni kwa sababu watu wengi ni wabishi kulima zao la vanilla, kwa maana watu waliolima vanilla wengi waliibiwa. Karibia asilimia 99 ya watu waliolima vanilla Bukoba na maeneo mbalimbali waliibiwa, na wengine walipata changamoto mbalimbali hata za kupigwa. Kwa maana vanilla ina bei kubwa sana, wanavamiwa na wanapigwa.
Kupigwa kwa maana ya nini? Aha.
Kwa hiyo kile kitendo cha ukilima vanilla unaweza ukavamiwa au ukapigwa au ukaibiwa Kina discourage watu wengine wasilime. Lakini kuna falsafa ambayo inasema the higher the risk the bigger the return.
Sawa sawa sasa.
Ukilima vanilla unapata faida kubwa sana, kwa sababu watu wengi wanaogopa kulima vanilla. Na sehemu maalum ya kulima vanilla ni Njombe, katika kijiji ambacho kinaitwa Vanilla Village.
Sawa.
Haya.
Na Irene Kimaro ambao umesema ni mhamasishaji wa kilimo cha, tuhamasishe sasa sisi hapa. Mimi na wewe tuje kulima vanilla.
Na sisi tukawe wakulima wa kilimo cha vanilla.
Asante. Na kilimo hichi kinasaidia sana sana wamama, vijana, hata pia wazee. Ni kilimo ambacho kinawasaidia kuendeleza maisha yao. Na kinasaidia sana kwa vijana kuliko waende wakakae kufanya vitu vingine, wanastahili wajikite kwenye vilimo cha vanila.
Okay. Kwa hiyo hamjatuambia, lakini naweza nikalima sehemu yoyote, eneo lolote?
Hapana. Kwenye sehemu ambayo unaweza kulima ni sehemu yenye unyevu unyevu ambayo haina baridi sana wala joto sana.
Okay.
Yeah.
Sisi Mchoksi tujitahidi na sisi tukawe wakulima wa kilimo hichi cha vanila, kwa sababu utajiri unanukia nukia huko kwao na wanunuzi wapo tayari.
Kilo moja tu, hebu tuende pwani kwa mara moja alafu.
Ujue
Ha.
20 20 tu maana muda umekimbia kabisa.
Yes, muda
Sisi tunataka tulime sasa, tunafanyaje fanyaje? Mimi nataka kulima. Naanzia wapi? Mguu mmoja.
kwa kwanza kabisa nataka nikwambie kwamba ukiingia kwenye mtandao wa Instagram ambao tumeweza kufungua maalum kabisa kwa ajili ya kutoa elimu bure ambao unaitwa Vanilla International, yani V A N L A then International. Lakini pia na ukiweka hashtag ukaandika Vanilla Village au ukaandika Vanilla Village TZ, baada ya kuweka hiyo hashtag ni kwamba utaona elimu pale ya bure kabisa. Ni kwamba ukija pale Njombe sisi tunakupatia shamba bure. Baada ya kupatia shamba bure tunakujengea greenhouse ambayo ndio hiyo utalipia. Baada ya hapo tunakutunzia hiyo vanilla na tunakujengea nyumba ya kuishi pale shambani ili ukija pale kutembelea shamba lako upate sehemu ya kulala. Na vanilla ikishakuwa tayari sisi tunaivuna na tunainunua kwako baada ya kuiprocess kwa njia ya mvuke. Baada ya hapo sisi tuna export kupeleka pale Komoro, na balozi wetu wa Komoro Bwana Silimu anatuahidi kabisa kwamba atashirikiana nasi vyema kabisa.
Maelezo yako sawa sawa. Basi sisi tunashukuru sana. Naona mambo muda, yani mambo matamu lakini muda ndio mambo vanilla lakini muda ndio au tutoshi sasa.
Yani,
Panapo majaliwa tutakutana kesho, mtazamaji wa Alasiri Lounge.
inshallah.
Bye bye.